Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa mchambuzi wa mpira wa miguu Dominic Salamba. Tunakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake Dominic Salamba. Lakini kubwa zaidi bwana, kabla hujakwenda kusikia wapinzani wa klabu ya Yanga ni wapinzani wa aina gani, wacha pia nikupatie taarifa njema kutokea kwa hawa Beirut. Mabingwa kweli kweli hawa wahakikisha kwamba wanapata kilicho bora zaidi. Hii ni restaurant nzuri bora bomba na ya kisasa ambayo bwana huduma zake zimezingatia viwango mno. Wanapatikana Masaki kwenye barabara ya Kaunda. Fika pale bwana ili uweze kujipatia kilicho bora zaidi. Je, unahitaji cappuccino wewe ama unahitaji mambo mazuri? Basi fika hapo hawa Beirut wako tayari kabisa kwa ajili ya kukuhudumia. Dominic Salamba.
Yes.
Uko vizuri bro?
Mimi niko vizuri kabisa, namshukuru Mungu niko safi.
Eh bana, uzima upo na hulalamiki.
Ah, Mwenyezi Mungu anabariki. Tuko Mwanza, tushakula sana samaki, tushakula sana nyama ya kuchoma. Kwa hiyo kutulia na mchana leo ukiangalia hakuna mvua, jua hamna sio kali. Kwa hiyo tunaenjoy maisha ya Mwanza.
Ndio.
Yes.
Bwana, bado tuko Mwanza, Mwanza iko vizuri. Mwanza imependeza kweli kweli na ndio tunaiagayaga Mwanza ili kuelekea Dar es Salaam Tanzania.
Yeah, sure.
Lakini taarifa kubwa nyakati hizi wakati tuko Mwanza hapa tunajiandaa na safari, tunaona timu zimeshapangiwa mechi za awali zile.
Za awali, yeah.
Young Africans wameshapangiwa na timu ya Wiliete Benguela kutoka pale Angola.
Wiliete Benguela. Angola, yeah.
Nipata vizuri eh?
Ndio.
Nataka tutazame tuwajuze wana michezo ni timu ya aina gani Wiliete na Young Africans tunakutana na wapinzani wa aina gani, na je, Young Africans ana nafasi kiasi gani kutinga tu inayofuata? Dominic Salamba.
Nafikiri kwanza kabisa msimu huu kumekuwa kidogo kuna mabadiliko. Tushazoea kuona kwenye baadhi ya timu ambazo zipo kwenye top 10 zikiwa zinaanzia kwenye raundi ya pili. Lakini msimu huu nafikiri kama unaweza kuona almost timu zote zinaanzia kwenye raundi ya kwanza. Kwa hiyo kabla ya kufika kwenye hatua ya makundi, timu italazimika kuweza kucheza mechi nne. Kwa maana hatua ya awali, lakini baada ya pale ukipata matokeo unaingia kwenye hatua namba 1, then baada ya hapo ndio unaingia kwenye hatua ya makundi. Na kingine ambacho ni kidogo ni tofauti, msimu huu tumeshuhudia draw hiyo ikipangwa katika ardhi ya Tanzania. Tunaweza kuona mara nyingi utasikia either ni Egypt au ni Morocco ndio wakitumia kuweza kupanga ile safari hii. Kutokana na faida ya michuano ya CHAN ambayo tuko nayo, basi imepelekea draw hii kuweza kupangwa katika studio bora kabisa za Azam TV pale, na tumeweza kushuhudia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwanza kwetu sisi ni historia, lakini pia umekuwa ni mwaka ambao tumekwenda kushuhudia timu zetu zikipata nafasi ya kupangwa na timu ambazo binafsi ni mechi ngumu kwa sababu ni mashindano Lakini timu zetu zinakuwa zina faida ya ziada.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia unapozungumzia Wiliete Benguela, hii ni timu kutoka nchini Angola. Tumezoea Angola ni miongoni mwa nchi ambazo zimepiga hatua kisoka, lakini timu ambazo zimekuwa zikidominate katika soka lao ziko timu tatu kama sio nne tulizo kuona na wale Petro de Luanda ambao wamekuwa ni wakubwa wa soka la Angola. Tumezoea kuona nani Bravo de Maquis ambao wako kule Angola. Tumezoea kuona wale Esperança ambao kule Angola, lakini hii timu imekuja ni kama imeingia katika ushindani na kuchukua nafasi ya pili katika ligi, kwa maana kwamba msimu huu uliomalizika bingwa ni Petro Atletico ya Angola akiwa amekusanya alama 68 na hao Wiliete Benguela wamechukua nafasi ya pili wakiwa na alama 60. Na ameweza kuacha timu kama Dimaquizi Bravo, timu kama nani wale Maquis Desportivo na nyingine nyingi ameweza kuziacha na kuhakikisha kwamba anashika nafasi ya pili ambayo inamfanya aweze kwenda kukutana na klabu ya Yanga. Mechi ya kwanza itakwenda kuchezwa pale Luanda Angola, na mechi ya pili itakuja kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii sio timu kubwa, lakini timu ambayo imewekeza nguvu kubwa katika miaka karibuni, kwa maana imeweza kusajili na kuwa na nguvu kubwa ya kipesa, kitu ambacho kitapelekea kuweze kuwa kuna mechi moja ngumu sana baina yake na Yanga. Na kutaka kujua hili katika msimu huu ndio wamefanikiwa kuweza kumsajili Skudu Makudubela ambaye baada ya kutoka Yanga alikuwa amekwenda kule Kongo, ametoka Kongo ameenda kusajiliwa na makamu bingwa katika ligi ya kule chini Angola. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, kama inaweza kumchukua mtu kama Skudu ambaye ni raia wa Afrika Kusini na kuweza kumsajili, maana yake ni watu ambao wamejipanga na wako tayari kuleta ushindani katika michuano ya kimataifa.
Ndio, mbali na usajili huo Dominic Salamba ambao umefanywa na Wiliete kwa maana ya timu tokea pale Angola, wapinzani wa klabu ya Yanga. Nafasi ya Yanga kwenye zile asilimia, kwenye ile 1 ya 10 tunaipa asilimia ngapi? Huenda watu wanataka wafahamu sana kwenye hilo tu kwamba Young Africans na hawa wapinzani ana asilimia kubwa sana ama ni 50-50 kwamba yeyote anaweza kupata nafasi ya kupenya? Dominic Salamba.
Cha kwanza tuangalie ubora. Ukiangalia katika renki katika ligi ya Angola, Hawa Wiliete wapo katika ranki ya timu namba 6 kwa maana ya ubora katika viwango vya Angola.
Sawa.
Ukija katika viwango vya soka la Afrika wanashika nafasi ya 100 nafikiri na tatu, 106, na katika renki za kidunia wako nafasi ya 900. Unaweza kuona nafasi ya 6, 100 na kitu, 900. Lakini kwa upande wa Yanga unapozungumzia Tanzania ndio timu namba 1 kwa ubora Lakini ukija katika mizania ya Afrika kwa maana ligi ya ndani, katika mizania ya Afrika wanashika nafasi ya 12.
kabisa.
Kwa hiyo uwiano wa nafasi ya 12 kwa timu ya 100 wanaweza kuona timu ambazo zilikuwa zina uzito tofauti. Lakini pia kwa maana ya experience wise hawa hawajawa na experience ya michuano ya kimataifa. Unapozungumzia experience, timu ambayo imefika hatua ya makundi au finali ya michuano hii ya Afrika kutoka nchini Angola, utazungumzia tu kama ni Petro de Luanda ambao mara nyingi wamekuwa wakishiriki, wanaingia robo finali, nusu finali kwa nyakati tofauti tofauti, na kwa timu ambayo inatumia nguvu kubwa katika swala la kusajili, lakini hawa ni kama wameingia kwa mara ya kwanza, kwa hiyo wanakosa experience ya kutosha ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo itosha kusema kwamba ni mechi ambayo Yanga ana deserve kuweza kupata matokeo kwa sababu anakutana na timu ambayo sio tu kwa maana ya experience, lakini bado haina historia kubwa katika soka la Afrika. Kwa binafsi naipa Yanga 8% ya 10 ya kuweza kufuzu kwenye hatua inayofuata. Na nyingine kwamba Yanga kama atafanikiwa kufuzu katika hiyo hatua, maana yake atakwenda kukutana na timu kutokea either kutokea kule Madagascar inaitwa Elgeco Plus, ambao wao wanacheza na Silver Striker kutoka nchini Malawi. Kwa hiyo mshindi kati ya Elgeco na Silver ndio atakutana na mshindi kati ya hao nani Benguela pamoja na Yanga. Kwa hiyo ukiangalia kwa ugumu wa mechi ya kati ya Elgeco kutoka Madagascar na timu kutoka Malawi, utagundua ni timu bado za kawaida. Kwa Yanga mechi yake ambayo inaweza kwenda kutoa determination ya kuingia kwenye hatua inayofuata kwa hatua ya makundi ni mechi ambayo anakutana na Wiliete Benguela kutoka nchini Angola.
Ndio, ni Dominic Salamba huyo mchambuzi wa kandanda anaendelea pia kutupa uchambuzi mzuri kweli kweli. Yanga dhidi ya Wiliete kutokea pale Angola ni mchezo wa aina gani? Lakini nafasi ya Yanga pia umepata kuisikia iko vipi? Kwa dakika chache sana Dominic Salamba, baada ya kumaliza uchambuzi mzuri, tunataka tufahamu sasa wapinzani hawa wa klabu ya Yanga labda uimara wao huko sehemu gani zaidi, kwamba unasema huu ndio ubora wa timu hii ambayo unakwenda kukutana na Yanga Afrika.
Timu nyingi za Angola ni waumini wa total football, timu ambazo zinapenda tunasema wanacheza ile ni soft football, lakini wakiwa wana possess mpira kwa sehemu kubwa. Ni watu ambao wanapenda kwanza kushambulia kutokea nyuma, kwa maana wakipiga pasi kutokea sehemu ya nyuma. Ni watu ambao hawachezi zile tough game, kwa maana uweze kuona fiziki. Kwa hiyo wanataka waanze kudominate kutoka kwenye eneo la nyuma, katikati mpaka sehemu ya mbele. Kwa hiyo shuhudia kwenda kuona wakiingia na formation yao ya kuwa na total football, na hasa wakiwa ni waumini wa mfumo wa 4-3-3. Kwa ni timu ambayo inapenda uachie space ya kuweza kucheza, inapenda waweze control mpira na wanapanga mashambulizi kutoka kwenye eneo la nyuma. Kwa hiyo kitu pekee ambacho naona kwa utofauti na Yanga, Yanga wamekuwa wako very aggressive na wakitumia mipira mirefu na hasa kutumia wings. Kwa hiyo nakwenda kwa timu mbili zenye aina mbili tofauti za uchezaji. Hao wengine wakiwa ni waumini wa 4-3-3, lakini kwa upande wa Yanga imekuwa ni 4-2-3-1 ambao ni mfumo ambao wamekuwa wakiutumia kwa misimu mingi iliyopita.
Bana, mimi nikwambie tu ya kwamba tunaendelea pia kufuatilia taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Bado tuko Mwanza na safari sasa inawadia kurejea Dar es Salaam Tanzania. Lakini wakati tunajipanga kurejea Dar es Salaam Tanzania, taarifa njema ni kwamba hawa Beiruti bwana ni mabingwa kweli kweli wa kuhakikisha kwamba wewe unapata kilichokuwa bora zaidi. Hii ni restaurant nzuri bora na ya kisasa ambayo inapatikana maeneo ya Dar es Salaam Masaki, kwenye barabara ile
Na nikwambie tu kwa sababu nimefanya kazi ngumu sana Mwanza.
ya Kaunda.
Nimesimama muda mrefu sana. Nikifika kitu cha kwanza ni kupita pale kwenye hospitali ya Aga Khan na nyooka kwa daraja zuri lile la Tanzanite. Ukifika pale mbele kuna roundabout. Unaingia mkono wako wa kushoto. Nikifika pale jambo la kwanza nitawaambia wanipatie kitu kinaitwa mojito. Huu ni mchanganyiko wa cocktail ya matunda na huwezi kupata sehemu nyingine Tanzania isipokuwa kwenye Hawa Beirut.
Hawa Beirut.
Na wana glasi ndogo na glasi kubwa. Faida ya mojito ni kwamba kwanza inakuongezea nguvu, lakini pia inakupa nafasi ya kuweza kujisikia ukiwa unaondoa uchovu wote na kupata nafasi ya kuweza kupumzika. Kwa hiyo nikifika Dar es Salaam, sehemu ya kwanza kufika ni Hawa Beirut.
Bana, na mimi nikifika Dar es Salaam Tanzania, sehemu ya kwanza kufika ni Hawa Beirut, na mimi nitapata cappuccino kwa ajili ya kuhakikisha mwili wangu unakuwa wenye afya nzuri na upate msisimko wa kijanja zaidi. Mimi naitwa Nicholas John, Dominic Salam hapa amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Diego Mashuhuri pamoja naye Brian James. Kwa heri.